Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wabongo pamoja na Miss Rita, mchepuko wa Diamond Platnumz, ambapo siku ya jana niweza kuletea habari kwamba Rita bwana kaposti picha ambapo alikuwa amevaa ilikuwa ni sijui ni majuba yale, sijui ndo hijabu, sijui abaya, lakini akaandika kwamba zile nguo amepewa na Esma Platnumz. Unaona bwana, nguo kapewa na Esma Platnumz. Sasa wabongo bwana wamekuja na kuchukua hizo picha na kuposti na kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Rita ambaye ni mchepuko wa Diamond Platnumz alichokisema kwamba alhamdulillah for another blessed iftari, my beautiful dress from Esma Platnumz, ambako pia ni kwamba huyu Rita alikuwa ni Mkristo, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni alibadilisha dini na kuwa Muislamu baada ya Diamond kuwa amemwahidi kwamba atamuoa. Unaona bwana. Kwa hivyo sasa hivi ndo hivyo, kuna mgogoro ulitokea na kuonekana kama hawa watu wameachana vibaya, ambako Rita kuja na kuzungumza kwamba jamani, ahadi za uongo, halipi kodi na nini. Unaona bwana. Sasa huyu Rita bado yeye ameendelea na dini yake ambayo aliingia, japo ilikuwa ni kwa ahadi ya kuolewa, lakini akaona sio vizuri tena kurudi tena kwenye Ukristo, ni atakuwa kama haeleweki, so ameamua kustick huku huku kwenye Uislamu. Kwa hivyo ndo hivyo, wifi yake ambaye sasa sijui ni wifi ex, sijui ni wifi bado halali, bado haijulikani, lakini watu hapa wana doubt kwamba inawezekana Diamond Platnumz hajaachana na Rita cause Esma Platnumz bado yupo na Rita karibu, mpaka wanapeana nguo na vitu kama hivyo. Sasa maoni ya watu hapa kwa wabongo wamekuja ni kuja na kuanza kuandika kama huyu hapa anasema anapenda ameandika kidogo matusi. Yakasema ya kwamba mimi naona adhabu ya Ally Kamwe angepewa Manara. Okay, wanaongelea kuhusu Ally Kamwe. Kwa sababu kwamba ila wanawake bwana, unapambana mwenyewe mwanaume akukubali, lakini wapi, kisa ana hela. Umaskini huu ni mbaya sana. Yakasema pia kwamba kwa hiyo mtu jamani asisema aliponunua nguo jamani. Au yakaja akasema huyu atakuwa depressed huyo. Ashapata followers, aanze kuposti vipochi, tumuungishe apate pesa ya kodi, aache kupokonya vya wenyewe. Yakasa kwamba ila Zuchu bwana anajua kuvumilia, nyie mimi siwezi kabisa. Kwa sababu kwamba sasa hapo anavumilia, sasa hapo uvumilivu umeingiaje? Huyo dada ndo hajui kuachika. Anasema kwamba aenda akafanye biashara ili watu tumuuge akalipe kodi na sio kutumia nguvu kwa mwanaume ambaye hamtaki. Yakasa kwamba sasa kipenzi, wewe kwa moyo huu tulio nao sisi wanawake unaweza vumilia huu ujinga kweli? Na kwa hiyo familia mpaka mtu anapata nguvu ya kuposti lazima kuna kitu kinaendelea, sio hivi hivi tu. So watu wanadai kwamba lazima Rita atakuwa kuna kitu kinaendelea kati yake na Esma Platnumz au kati yake na familia kwa ujumla. Yakasa pia kwamba kashapewa kodi nini? Yakasa pia kwamba wapo na Simba, kaangalie vizuri utamuona Onesimo. Yakasa pia kwamba anahangaika sana, kodi apewi, maembe kanyimwa na mimba katolewa. Anasema kwamba chezewa kwende, mwanamke anafichwa, mwanamke unafichwa, umekuwa ugoro. Yakasema pia kwamba jana alikuja dukani, nimempost Insta story. Akasema pia kwamba anayejua anisaidie. Mtu si anaweza kununua nguo kwa mtu 2002 na akaivaa 2050 na bado akasema alinunua, kwamba na bado akasema amenunua hiyo nguo kwa huyo mtu, au ikakaa muda mrefu kwamba au ikikaa muda mrefu inabadilika na haiwi tena kwamba kainunua kwa huyo mtu. Mimi nahisi Rita alinunua kwa Esma Platnumz hiyo nguo zamani sana, lakini leo ndo ameamua kuposti na kusema alinunua kwa Esma.
Huyu akaja akasema nimekuelewa. Kwa sababu kwamba hata akinunua sasa hivi kwani kuna shida gani? Esma anauza nguo, akatae kuuza kwa sababu ya mawifi wanaohangaika na kaka yake, atakuwa si mfanyabiashara huyo. Yakasa kwamba nilichogundua huyu demu alijua Diamond Platnumz na Zuchu wataachana, kikamramba yeye akaaibika mwenyewe. Sasa hivi anatafuta njia ya kujifariji. Huyu akaja akasema kwamba wapo wote my dear wamerudiana, sema ndo hivyo wanafanya siri, uoni kwa mbele Onesimo. Huyu akasema pia kwamba walikwambia wamerudiana, anasema kwamba na je kama picha hiyo ni ya muda mrefu, kwa sababu kwamba hapo ndo wanapomfanya mtoto wa Tandale aonekane kama yeye ni simba la masimba Dangote. Akasema pia kwamba huu mwaka wa Zuchu mpaka aseme. Akasema pia kwamba King'ang'a Pro Max Zuchu kakutana na Jini Maimuna. Akasema kwamba Esma yuko pamoja na Rita hadi Zuchu ajiuzuru. Akaja akasema pia kwamba hebu twendeni tukamfollow sasa. Kwa sababu kwamba tupo na wewe Rita mpaka Mondi akuoe. Fahamu mambo yanayoongoza utamu kwenye yanaongeza utamu kwenye mahaba. Yakasema pia kwamba itakuwa akakosea kutagi, alimaanisha labda dressed by Cox dawa yao. Yakasema pia kwamba she wants attention, Diamond Platnumz kakataa. Kasa kwamba basi ile harusi ya Aziz Ki ilikuwa na roho ngumu sana. Huyu akaja akasema kwamba ila kama hela ya kodi hajapata bado hivi au sio? Yakasema pia kwamba kazi alipewa dada kwamba kazi alipewa dada aseme kumtuliza bibie. Yakasema kwamba Esma ni mfanyabiashara jamani. Kitu anasema kwamba kitu anatafuta atakipata soon. Zuchu ni ruba. Yakasema pia kwamba kwani kununua nguo kwa mtu ni kuna ubaya? Yakasema pia kwamba kwani Diamond Platnumz atajipendeke kwamba anasemaje huyo? Yakasema pia kwamba anapiga kwenye mshono Rita, kacheka kwelikweli.